Tukielekea bungeni, waziri mteule wa maji Eugene Wamalwa alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uteuzi kufafanua malengo yake katika wizara hiyo. Mojawapo ya malengo hayo ni kufanikisha mradi wa unyunyiziaji maji huko Galana. Monicah Juma naye aliyeteuliwa kuwa katibu katika baraza la mawaziri alitakiwa kujibu madai ya kuandika barua iliyowataka wabunge kutofika afisini mwake kiholela. Francis Mtalaki alihudhuria vikao hivyo na kutuandalia taarifa hii.
Waziri mteule katika wizara mpya ya maji Eugene Wamalwa alifika mbele ya kamati maalum ya bunge ambapo amefafanua baadhi ya malengo yake iwapo bunge la taifa litampa nafasi ya kuwa waziri wa 19 katika serikali ya Jubilee.
What needs or what this ministry needs right now is the experienced hand that can guide the reforms, that can expedite the creation of institutions that will be able to deliver, will be able to boost donor confidence, will be able to attract funding to this very critical sector.
Kando na hayo, Eugene alitaka kuongezwa kwa mgao wa fedha katika wizara hii mpya ya maji kutoka 1% hadi 5 na kusema kuwa atalenga kufanikisha mradi wa unyunyizaji maji wa Galana kama mojawapo ya malengo ya serikali ya Jubilee. Lakini kama wanasiasa yoyote, wabunge walitaka kujua iwapo Wamalwa bado anajihusisha na siasa.
Where I am now, it will not be about politics. I know I can serve this country in any other capacity.
Aliongeza kuwa atajenga mabwawa zaidi ili kuhakikisha maji ya mvua inayonyesha inahifadhiwa hasa badala ya kusababisha mafuriko. Na kwa maeneo kame kama vile kaskazini mwa Kenya itakuwa ni suluhu kwa suala la usalama na wizi wa mifugo vile vile.
We intend to come up with strategies that will see more dams and pans built, but starting from Pokot to Turkana, to Baringo, to Samburu, to Marsabit, to Wajir, to Garissa, to Mandera.
Naye Daktari Monicah Juma aliyeteuliwa kwa wadhifa wa katibu wa baraza la mawaziri alihojiwa na kamati ya bunge kuhusu uongozi na usalama wa taifa, suala la kuandika barua ya kuwaonya wabunge kutofika afisini mwake bila ya sababu muhimu lilitawala.
It is true that you actually wrote to the speaker saying that you don't want MPs to visit your office. And if it is true, then what that would mean now that you are supposed to serve as a secretary to the cabinet?
Letter. It was discussed in the office with the management, and it was crafted very carefully in order to give confidence that we were going to work within the frame of the law, we would be guided by the regulations, and we would apply fair administrative action.
Iwapo Daktari Monicah Juma ataweza kuidhinishwa kama katibu katika baraza la mawaziri, basi huenda ni zawadi inayotokana na kuhudumu kama katibu katika wizara ya ulinzi na ile ya usalama. Kwa Wamalwa huenda ni zawadi inayotokana na kuwa mwaminifu katika serikali ya Jubilee. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika majengo ya bunge.